Tuliokuandalia katika Dira ya Dunia.
Waziri Mkuu mpya wa Hispania Pedro Sanchez asema nchi hiyo imefungua ukurasa mpya wa demokrasia baada ya bunge kumng'oa madarakani mtangulizi wake.
Que asumo del momento político tan complejo que vive nuestro país.
Ninafahamu jukumu nililorithi. Kile ninachoweza kusema ni kuwa nitashughulikia changamoto hizo zinazokumba taifa letu kwa unyenyekevu mkubwa.
Voy a abordar todos los desafíos con entrega, sobre todo con mucha determinación, primero para transformar y modernizar nuestro país.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa makataa kwa mwezi mmoja pande zinazozozana Sudan Kusini kufikia mkataba wa amani ama wawekewe vikwazo vipya.
Hatua ya Marekani kutekeleza bei mpya za chuma na bidhaa za aluminium zinazoagizwa kutoka bara Ulaya, Mexico na Canada yalaumiwa vikali.
The American administration has made a decision today that we deplore, and obviously is going to lead to retaliatory measures, as it must, but we regret that.
Utawala wa Marekani leo umefanya uamuzi ambao tunaupinga na itasababisha hatua za kulipiza kisasi kwa itakavyokuwa, na tunaweka wazi hilo.
We regret.
Na magari yaliyotumika zaidi ya miaka 15 hayatoruhusiwa nchini Uganda kuanzia Septemba mwaka huu baada ya kuidhinishwa kwa sheria mpya ya usalama barabarani.
Kipindi hiki cha kiangazi kimeanza na mikiki na uvumi wa kila aina kuhusu usajili na uhamisho. Baada ya Zinedine Zidane kuachia kamba Real Madrid, nani ataichukua nafasi yake? Kwa nini majina kadha wa kadha yanatajwa? Jiunge nami Ismail Misigaro hapo baadaye katika michezo na wachezaji.
Tuanze kwa taarifa ya habari mkisomewa nami Jamhuri mwa Vyombo. Uhispania imepata waziri mkuu mpya Pedro Sanchez. Ni baada ya waziri mkuu aliyekuwepo Mariano Rajoy kuondolewa madarakani kupitia kura ya kutokuwa na imani naye, na kwa namna hiyo anakuwa waziri mkuu wa kwanza wa Uhispania kuondolewa kwa kura ya kutokuwa na imani naye. Kura hiyo iliwasilishwa na kiongozi wa chama hicho cha kisoshalisti Pedro Sanchez baada ya chama cha People's Party cha bwana Rajoy kuhusishwa na kashfa ya ufisadi mwezi uliopita. Baada ya kuapishwa, Sanchez atabuni serikali japo chama chake kina wabunge wachache katika bunge la Congress, na hivi ndivyo alivyopokea changamoto hiyo.
Soy consciente de la responsabilidad que asumo, del momento político tan complejo que vive nuestro país, y lo que puedo manifestar es que, además de ser plenamente consciente, voy a abordar todos los desafíos que tiene nuestro país con humildad, con entrega, sobre todo con mucha determinación, primero para transformar y modernizar nuestro país, que es lo que ha hecho siempre el Partido Socialista cuando ha gobernado, y en segundo lugar para atender las urgencias sociales de muchísima gente que sufre precariedad y que sufre desigualdad.
Ninafahamu jukumu nililorithi na pia mazingira magumu ya kisiasa ambayo taifa letu linashuhudia kwa sasa. Kile ninachoweza kusema ni kuwa ninafahamu majukumu yanayonikabili. Nitashughulikia changamoto hizo zinazokumba taifa letu kwa unyenyekevu mkubwa, bidii na zaidi ya yote kujitolea ili kuhakikisha taifa letu limeimarika zaidi, kama vile chama cha kisoshalisti tu kimekuwa kikifanya kila wakati kinapokuwa madarakani.
Manifestar es que, además de ser plenamente consciente, voy a abordar todos los desafíos que tiene nuestro país con humildad, con entrega y sobre todo con mucha determinación, primero para transformar y modernizar nuestro país, que es lo que ha hecho siempre el Partido Socialista cuando ha gobernado, y en segundo lugar para atender las urgencias sociales de muchísima gente que sufre precariedad y que sufre desigualdad.
Na pili, kushughulikia matatizo ya kijamii yanayokumba watu wetu na hasa wale wanaodhulumiwa.
Serikali ya muungano wa vyama viwili vikuu ndiyo imeshika madaraka nchini Uitaliano baada ya kuapishwa na rais wa nchi hiyo. Giuseppe Conte ndiye aliyechaguliwa kama waziri mkuu mpya wa nchi hiyo ili kupata maridhiano baina ya vyama hivyo vikuu viwili, vuguvugu la Five Star na chama cha The League, na tayari ameanza kuorodhesha majina ya watakaohudumu katika baraza lake la mawaziri. Serikali hiyo mpya imeahidi punguzo kubwa la kodi na marupurupu kwa walio maskini na wasio na ajira. Rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya EU Donald Tusk amepongeza serikali hiyo ambayo imekuwa ikipiga kampeni ya kuendeleza pia jumuiya hiyo ya EU na sarafu moja ya euro. Shirika la Afya Duniani WHO linataka serikali za mataifa mbalimbali duniani kufanya jitihada zaidi za kukabiliana na magonjwa ya kisasa, hasa yale yasiyo ya kuambukizana kama vile maradhi ya moyo, kisukari, diabetes na shinikizo la damu. WHO inasema kwa sasa zaidi ya 71% ya vifo vinatokana na maradhi hayo duniani na kwamba mzigo wa kukabiliana na magonjwa hayo hauwezi kutatuliwa tu na wizara za afya pekee. Mapendekezo ni kuwa kuzuia magonjwa ya moyo, saratani, kisukari na mengineyo kama hayo kutajumuisha kuimarishwa kwa michezo ya mazoezi ya viungo shuleni, kazini na majumbani, na pia kuchukua hatua za kuhimiza lishe bora kwa afya. Baadhi ya serikali zimekuwa zikiongeza ushuru kwa bidhaa za tumbaku, Pombe na vyakula vyenye viwango vya juu vya mafuta na sukari, lakini mbinu hizo bado hazijafaulu kupunguza pakubwa matumizi ya bidhaa hizo zinazojulikana kuchochea maradhi hayo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Malumbano ya kibiashara yangali yanafukuta kati ya Marekani na washirika wake wa karibu Muungano wa Mataifa ya Uropa EU, Mexico, Canada na hata Uingereza. Mariam Dodo Abdallah anayo maelezo zaidi.
Mkuu wa kitengo cha mambo ya nje katika muungano huo, Federica Mogherini, amesema kwamba muungano huo hautaki vita vya kibiashara, lakini utalinda maslahi ya kiuchumi ya wanachama wake dhidi ya ushuru wa juu unaotozwa na Marekani kwa bidhaa za mataifa hayo. Hapo jana Rais Trump aliidhinisha kuongezwa kwa kiasi kikubwa cha ushuru kwa bidhaa za chuma na aluminium zinazoingizwa Marekani kutoka mataifa hayo, akieleza kwamba ni kwa minajili ya kulinda maslahi ya viwanda vya chuma vya Marekani. Sasa Canada, Mexico na umoja huo wa Ulaya wanasema watalipiza hatua hiyo na bidhaa sio tu za chuma kama vile pikipiki, bali hata bidhaa za mifugo na kilimo zitapandishwa ushuru zinapovuka kuingia mataifa yao. Hatua hii imewafanya hata wabunge walio katika chama chake Trump kukumbwa na wasiwasi, wakisema itawaathiri pia wateja wa Marekani na huenda ikasababisha baadhi ya wafanyikazi wa Kimarekani kupoteza ajira zao.
Magari yaliyotumika zaidi ya miaka 15 hayataruhusiwa nchini Uganda kuanzia Septemba mwaka huu. Hatua hiyo inakuja kufuatia bunge la nchi hiyo kuidhinisha kwa marekebisho ya mswada wa trafiki na usalama barabarani 2018. Sheria hiyo mpya inanuiwa kukabiliana na uchafuzi wa mazingira na kusaidia kupunguza ajali barabarani ambazo kwa kiwango kikubwa zimelaumiwa kutokana na magari chakavu. Lakini waagizaji wa magari hayo wanaonya kuwa sheria hiyo itasababisha watu kupoteza ajira na kufanya kuwa vigumu kwa raia maskini wa Uganda kumiliki magari. Na polisi katika jimbo la Odisha huko nchini India imefungua kesi ya mashtaka ya ubakaji baada ya mwanamume mmoja kumweka mkewe kama chambo cha mchezo wa bahati nasibu. Aliposhindwa kwenye mchezo huo, mwanamume huyo mshindani wake ndiye aliyemchukua mke huyo na kisha kumbaka. Kesi hiyo imefunguliwa tu baada ya shinikizo la babake mwanamke huyo, kwani wote walikuwa wanataka kulifumbia jicho swala hilo. Hii ni BBC.
Msikilizaji, unaweza kushiriki katika matangazo haya kwa kutoa maoni yako. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba hii ukianza na alama ya kujumlisha 447786202005.
Vile vile msikilizaji, unaweza kuyapokea matangazo haya katika redio wa shirika au kupitia internet katika bbcswahili.com. Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Leo hii uko nami Ambia Hirsi, mwenzangu ni Ronklif Oditt.
Tuanze basi Dira ya Dunia na tuelekee huko Hispania ambapo taifa hilo limepata waziri mkuu mpya baada ya waziri mkuu aliyekuwapo Mariano Rajoy kung'olewa madarakani kupitia kura ya maoni ya kutokuwa na imani naye. Kura hiyo iliwasilishwa na kiongozi wa chama cha kisoshalisti Pedro Sanchez baada ya chama cha People's Party cha Bwana Rajoy kuhusishwa na kashfa ya ufisadi mwezi uliopita. Baada ya kuapishwa, Sanchez atabuni serikali japo chama chake kina wabunge wachache katika bunge la Congress. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Hatimaye, baada ya malumbano ya kisiasa, waziri mkuu wa Uhispania Mariano Rajoy ameondolewa madarakani baada ya kura ya kutokuwa na imani naye kuidhinishwa bungeni. Spika wa bunge Ana Pasta alitangaza matokeo ya kura hiyo muda mfupi tu baada ya zoezi la kupiga kura kumalizika.
El resultado de la votación ha sido el siguiente. Votos emitidos 350. Votos a favor de la moción de censura 180.
Matokeo ya kura iliyopigwa ni kama ifuatavyo. Kura 350 ziliunga mkono, huku kura 169 zilipinga na mbunge mmoja alijiondoa.
Votos en contra 169. Abstenciones. Al haber alcanzado el voto favorable de la mayoría absoluta de la Cámara, queda aprobada la moción de censura, lo que, de conformidad con el artículo 178 del Reglamento, se impondrá conocimiento de Su Majestad el Rey y del presidente del Gobierno.
Baada ya kupata idadi inayohitajika, kura ya kutokuwa na imani dhidi ya waziri mkuu imeidhinishwa. Kwa mujibu wa kipengee cha 178 ya katiba, mfalme wa nchi na waziri mkuu atajulishwa. Kwa mujibu wa sheria, mbunge aliyedhamini kura hii ya kutokuwa na imani bungeni kuambatana na kifungo 99 ya sheria ni Bwana Pedro Perez Castellon.
De acuerdo con el citado precepto, el candidato incluido en aquella se considera investido de la confianza de la Cámara, a los efectos previstos en el artículo 99 de la Constitución.
Asanteni sana waheshimiwa, asante na mheshimiwa Rais.
Don Pedro Sánchez Castejón. Muchas gracias, señorías. Muchas gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor presidente.
Pindi matokeo hayo yalipotangazwa, wabunge walishangilia. Akiongea na waandishi wa habari baada ya kura hiyo, Bwana Sanchez amesema jukumu lake kuu sasa ni kuongoza taifa hilo kuafikia maendeleo zaidi.
Soy consciente de la responsabilidad que asumo, del momento político tan complejo que vive nuestro país, y lo que puedo manifestar es que, además de ser plenamente consciente, voy a abordar todos los desafíos que tiene nuestro país con humildad, con entrega, sobre todo con mucha determinación, primero para transformar y modernizar nuestro país, que es lo que ha hecho siempre el Partido Socialista cuando ha gobernado, y en segundo lugar para atender las urgencias sociales de muchísima gente que sufre precariedad y que sufre desigualdad.
Ninafahamu jukumu nililorithi na pia mazingira magumu ya kisiasa ambayo taifa letu linashuhudia kwa sasa. Kile ninachoweza kusema ni kuwa ninafahamu majukumu yanayonikabili. Nitashughulikia changamoto hizo zinazokumba taifa letu kwa unyenyekevu mkubwa, bidii na zaidi ya yote kujitolea ili kuhakikisha taifa letu limeimarika zaidi, kama vile chama cha kisoshalisti tu kimekuwa kikifanya kila wakati kinapokuwa madarakani.
Manifestar es que, además de ser plenamente consciente, voy a abordar todos los desafíos que tiene nuestro país con humildad, con entrega y sobre todo con mucha determinación, primero para transformar y modernizar nuestro país, que es lo que ha hecho siempre el Partido Socialista cuando ha gobernado, y en segundo lugar para atender las urgencias sociales de muchísima gente que sufre precariedad y que sufre desigualdad.
Na pili, kushughulikia matatizo ya kijamii yanayokumba watu wetu na hasa wale wanaodhulumiwa.
Ni taarifa yake Robert Kiptoo.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la pamoja kuhusu Sudan Kusini na kuzipatia pande hasimu makataa ya mwezi mmoja kufikia mkataba wa amani, la sivyo wawekewe vikwazo vipya. Waziri wa Ulinzi wa Sudan Kusini Kuol Manyang Juuk na maafisa wengine watano wa ngazi za juu huenda wakafungiwa mali zao pamoja na kuzuiwa kusafiri nje ya nchi endapo azimio hilo litatekelezwa. Ann Ngugi na taarifa hii.
Balozi anayewakilisha Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley amesema kuwa nchi yake iliyoshinikiza maazimio lazima ingechukua hatua za kuhakikisha kuwa mzozo unakoma.
The United States has lost its patience. The status quo is unacceptable.
Marekani imepoteza subra. Hali kama ilivyo haikubaliki.
It is long past time for all of us to demand better for the South Sudanese people.
Muda unayoyoma na ni sisi tutakaoendelea kushinikiza mazuri kwa niaba ya watu wa Sudan Kusini.
It is long past time for all of us to demand better for the South Sudanese people.
Ethiopia ilikuwa mwenyeji wa mazungumzo hayo kati ya serikali na waasi. Pia ni mojawapo ya nchi sita zilizosusia kupiga kura. Balozi wake katika Umoja wa Mataifa Tekeda Alemu asema kuwa maazimio yaliyopo yalidhoofisha juhudi za nchi za kanda hili kuafikia amani.
A divided council on this issue will not be helpful to the peace process, and it will not send the right message to the party.
Baraza ambalo limegawanyika halisaidii katika kutafuta suluhu ya amani, ila hali ya kutotuma ujumbe mahususi kwa vyama ndio masuala ambayo hatutaki, na ndio maana tumekuwa tukifanya kazi na kushirikiana na washikadau ili kupata mwafaka wa umoja.
That is what we have been trying to avoid, and that's why we have been working with the stakeholders in good faith and in a spirit of cooperation.
Lakini ni kwa bahati mbaya lengo letu halijachukuliwa kwa uzito unaotakikana, na kwa hiyo tumelazimika kutoshiriki kwenye mwafaka huu.
Unfortunately, our concerns have not been taken into account, and we are forced to abstain on the draft in good faith, and we are forced to abstain on the draft.
Msimamizi wa uratibu wa wakimbizi katika shirika la Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini anasema kuwa juhudi hizo zinaanza kuzaa matunda.
I do believe that for once the heads together.
Naamini kuwa wakubwa wako pamoja kwa wazo hili.
For once, everyone will stand to the conclusion that enough is enough, something must be done and something will be done.
Mambo yalivyo sasa sio mazuri hata kidogo. Imetosha.
Balozi wa Sudan Kusini Akuei Malual anasema kuwa majina yaliyokuwa kwenye pendekezo la mkataba wenyewe hayafai.
The peace process in South Sudan is at a critical juncture right now.
Mchakato mzima wa kuwa na hali ya uwiano Sudan Kusini lazima ufanywe na kuna mambo yanayoendelea kufanywa kwa sasa.
There is a light at the end of the tunnel, and the annex that is attached to this resolution is unfortunate, it's not helpful.
Kuna mwanga licha ya giza kukithiri, lakini kiambatanisho chenyewe kwenye mkataba huu hakisaidii juhudi hizo, na hatari iliyoko ni kuwa huenda haitotosheleza shauku za waliokuwa na matumaini na maazimio kijumla.
The danger is that it might not give the desire that is hoped by those who have supported this resolution.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilizuka nchini Sudan Kusini miaka 5 iliyopita baada ya Rais Salva Kiir kuvunja uhusiano wake na Riek Machar aliyekuwa makamu wake.
Ni taarifa yake Ann Ngugi.
Shirika la Afya Duniani WHO limetoa wito kwa viongozi wa mataifa na serikali kuwa mstari wa mbele kuendesha kampeni ya kuzuia kuenea kwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Katika ripoti yake mpya, WHO inabaini kuwa magonjwa kama vile saratani, ugonjwa wa moyo, kisukari na yale ya akili huchangia vifo vya watu milioni 41 kila mwaka kote duniani. Saif Abdalla na maelezo zaidi.
Shirika la Afya Duniani WHO linataka ushirikiano kutoka kwa serikali zote ulimwenguni, hasa kutoka kwa marais na mawaziri wakuu. Shirika hilo limesema kwamba suala la magonjwa yasiyoambukizika ni suala ambalo haliwezi kutatuliwa na wizara za afya peke yake. Kuzuia magonjwa ya moyo, saratani au ugonjwa wa kisukari kutajumuisha kuimarisha kwa michezo shuleni, mahala salama kazini na zaidi ya hayo, kuongeza ushuru kwa bidhaa za tumbaku, pombe na vyakula vyenye viwango vya juu vya mafuta na sukari. Aidha, shirika hilo limesema kwamba magonjwa ya akili mara nyingi yamepuuzwa na limetaka serikali mbalimbali kujumuisha mikakati ya kudhibiti magonjwa hayo katika mipango yao. Vyanzo vya magonjwa yasiyoambukizika ni mengi, lakini kwa pamoja yanasababisha idadi kubwa zaidi ya vifo duniani na inakadiriwa kwamba watu milioni 41 hufariki kila mwaka kutokana na magonjwa hayo, milioni 15 kati yao yakiwa ni watu walio na umri wa kati ya miaka 30 na 70.
Ni sauti yake Mariam Dodo Abdullah.
Imetimia saa 1 kasorobo kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia hivi leo, waziri mkuu mpya wa Uhispania Pedro Sanchez amesema nchi hiyo imefungua ukurasa mpya wa demokrasia baada ya bunge kumng'oa madarakani mtangulizi wake. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa makataa ya mwezi mmoja kwa pande zinazozozana Sudan Kusini kufikia mkataba wa amani ama wawekewe vikwazo vipya. Hatua ya Marekani kutekeleza bei mpya ya chuma na bidhaa za aluminium zinazoagizwa kutoka bara Ulaya, Mexico na Canada yalaumiwa vikali, na magari yaliyotumika zaidi ya miaka 15 hayataruhusiwa nchini Uganda kuanzia Septemba mwaka huu baada ya kuidhinishwa kwa sheria mpya ya usalama barabarani.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuelekee nchini Kenya sasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba wafanyikazi wote wa umma watafanyiwa mtihani na kifaa maalum cha kudadisi iwapo wanadanganya ama wanasema kweli katika juhudi za kupambana na ufisadi nchini humo. Rais Kenyatta ameyasema hayo alipoongoza taifa katika kusherekea miaka 55 tangu taifa hilo kujipatia uhuru.
One part of a raft of measures that we intend to implement to tackle corruption. As an initial step,
Wacha nitaje hatua moja ambayo tunakusudia kuichukua kama njia ya kupambana na ufisadi.
government ministries, departments, agencies, parastatals will undergo fresh vetting, including polygraph testing, determine their integrity and ability.
Hatua ya kwanza, wakuu wote wa kutoa zabuni na pia kwenye ofisi zenye kutoa fedha katika ofisi za serikali, kwenye wizara, maajenti wa serikali, kwenye mashirika ya umma watakaguliwa upya ili kutathmini iwapo wanastahili kuwa kwenye majukumu yao.
Those who shall fail vetting will stand suspended.
Haya pia yatahusu mitihani kupitia mashine maalum inayotathmini ukweli wako kupitia sensa ya ubongo.
I expect this exercise to be concluded before the start of the new financial year in 2019.
Wale ambao hawatapita ukaguzi huu wataondolewa.
And in the coming days, you will hear of other tougher actions that will be taken by my government.
Ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kinyume na sherehe za hapo awali za kitaifa, hii leo aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, ambaye hivi majuzi alizika tofauti zake za kisiasa na utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, alihutubia sherehe hizo huku akitoa wito kwa Wakenya kupuuza siasa za migawanyiko.
Kushikana, tuungane pamoja, tuwalete Wakenya pamoja. Tuache siasa ya ubaguzi, tupigane na ukabila, tupigane na umaskini, tupigane na ufisadi, ili tuweze kuimarisha taifa letu, vijana wapate kazi, wakina mama wapate kazi, na wazee vile vile wapate rupurupu. Hiyo ndio sababu tulishika mkono na ndugu yangu tukasalimiana pamoja, na ndio sababu naona mimi nimekuja Meru siku ya leo ili tuunganishe Wakenya kama kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ni aliyekuwa Waziri Mkuu wa Kenya Raila Odinga wakati akihutubia sherehe za miaka 55 za uhuru wa Kenya.
Tuelekee huko Uganda ambapo magari yaliyotumika zaidi ya miaka 15 hayataruhusiwa nchini humo kuanzia Septemba mwaka huu kufuatia kuidhinishwa kwa sheria mpya ya usalama barabarani. Sheria hiyo mpya inalenga kukabiliana na uchafuzi wa mazingira na kusaidia kupunguza ajali barabarani ambazo kwa kiwango kikubwa zimelaumiwa kutokana na magari kuukuu. Isaac Mumena ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Kampala.
Niko katika Barabara ya Kampala Road ni barabara kuu katika jiji la Kampala. Mbele yangu naona msongamano wa magari ambayo yanasafiri. Zaidi ya magari hayo ni kutoka Japan. Na katika mswada ambao umepitishwa jana na bunge kwamba magari ambayo yamezidi miaka 15 yasiagizwe kutoka nje. Na hapa magari haya zaidi ni kutoka Japani ambayo yana miaka mingi. Hao ni magari makuukuu. Mswada huu unaweza kusaidia wananchi wa Uganda kutokana na magari hayo makuukuu kuboresha mazingira na pia kupunguza ajali za barabarani. Sasa nazungumza na wananchi wa Uganda wanipe maoni yao kuhusu mswada ambao umepitishwa jana na bunge.
Majina yangu ni Fupa Michael. Kwanza kabisa nasema maneno ya kutoa hii magari ama kuleta kusimamisha kuleta magari yenye mezeika kabisa, nakubaliana nayo. Sababu ukiona magari hii mezeika sana iko na pollution. Yani inaweza pia naharibu mazingira tena kwetu. Mazingira ikiharibika, unaona tena na uzima ya watu nayo naharibika. Sasa kwangu kabisa nakubaliana na government yetu ama na bunge yetu ikiseme watoe hii magari mezeika kabisa, walete magari yenye iko si mazei sana. Na kitu ingine nataka kusema, Uganda hapa wengine wanafanyisa Uganda kama dumping ground, ama yani pale ya kuleta vitu hii imezeika, iko na matatizo mengi, tena wanatuletea kwetu. Afadhali tupate ile magari bado iko mpya, alafu hiyo itatusaidia kama Uganda.
Mimi mwenyewe tuko pamoja na bunge namna wameamua kwa ajili ya kuona vizuri magari hizi nzee. Tukienda kwa sehemu za nini za climate change, tunaona mambo inazidi kuturibikia. Sasa kwa hivyo mimi mwenyewe tuko pamoja na bunge, lakini kwanza tujiandae vizuri ndio tuendelee na kitendo hiyo.
Hapa nina mwananchi mwingine namuuliza, bunge limepiga marufuku kuingiza magari ambayo ni mazee zaidi ya miaka 15. Wewe unatoa maoni gani?
Sisi wa Uganda wengine hawawezi weza kununua magari ile. Sasa wengine mwenye wako na pesa kidogo anaweza kununua magari ile, wengine hapana hawezi kununua hii gari, magari mapya. Sio mbaya, lakini kwa sisi Uganda hakuna mambo hiyo.
Mswada huo umepitisha baada ya kutokea ajali mbaya ambayo iliua watu 23 kaskazini mwa Uganda. Kutoka hapa Kampala Road, Isaac Kamena, BBC.
Na tusalie nchini Uganda ambapo Isaac Momena alitembelea eneo la Namugongo kwa sherehe za kuwakumbuka mashahidi wa Uganda inayofanyika Juni 3 kila mwaka.
Tayari maandalizi ya ibada ya kuwakumbuka mashahidi wa Uganda imekamilika, na hiyo ni kwaya itakayoongoza kutoka Diocese ya Tororo mashariki mwa Uganda. Padri Godfrey Okero kutoka Diocese ya Tororo, ambaye pia ni naibu wa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, anasema kila kitu kipo tayari.
Oh, wonderful. You can see the place is colorful.
Ni neema, sehemu inapendeza sana.
There's been a lot of work behind the scenes, and what you see is just a tip of the iceberg.
Kazi nyingi ya matayarisho inaendelea kwa ajili ya siku hiyo. Tayari Wakristo kutoka sehemu mbalimbali duniani wameingia wakisubiri siku yenyewe ya Jumapili, na idadi kubwa ya watu tunaotarajia kuingia tunakadiria zaidi ya milioni 3.
People are already excited, and I can tell you are coming number and expect the and expect so because
Askofu wetu mkuu yupo tayari kuongoza ibada hiyo.
our Archbishop is ready.
Miongoni mwa waumini ambao tayari wameasili ni pamoja na kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimezungumza na mmoja wao kutaka kujua jinsi walivyokaguliwa kufuatia hali ya wasiwasi ya ugonjwa wa Ebola.
Kwa majina mimi naitwa Kamate Yenga Yenga Roger, nimetoka kwa DRC Congo, Beni. Tumesafiri vizuri, lakini ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio maana tumesafiri na tumefika hapa vizuri.
Hawajawasumbua mpakani upande wa Uganda kwa sababu Kongo kuna Ebola.
Kwenye boda hawakuweza kutusumbua zaidi, lakini kunakuwa mambo kidogo kidogo, tulipita vizuri sana, kwani kunakuwa makubaliano kati ya diocese ya Butembo Beni na diocese.
Taifa wa Entebbe na mipaka yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika sehemu ya Namugongo kuhakikisha hakuna wanaoingia na ugonjwa wa Ebola, kama alivyosema waziri wa afya wa Uganda Sarah.